Asante sana mpenzi mtazamaji, mabibi na mabwana, mahali popote mlipo wa Omokenya TV. Hujambo, karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea humu nchini kisiasa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ni wazi kwamba aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i amejitoza katika ulingo wa kisiasa na kuhakikisha kwamba amesajili kikosi cha kumwondoa afisini Dr. William Ruto ambaye ni rais wa sasa ifikapo uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kikosi hiki kinatoka wapi na mikakati ni ipi ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba Matiang'i ameingia Ikulu. Baridi imetanda Ikulu baada ya habari hii kufichuliwa. Na katika kanda hii tutaangazia ni rahisi kweli kumtoa afisini William Ruto baada ya miaka 3 ambayo imesalia. Tutakuwa tunachanganua moja kwa moja. Naomba kabla nizame kwa undani kushukuru wale ambao mnatazama kanda hii ama wale ambao mnatazama kanda zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kabla niendelee. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, naomba tu ukaweze kutupea a like please, please I'm requesting you tupee a like katika kanda hii, na kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kuna kengele kiko hapo kando. Naomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kubonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Asante kwa kutii ombi langu na karibu. Sasa aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i atawania kiti cha urais ifikapo 2027, uchaguzi ujao. Hii ni baada ya gazeti la Daily Nation kuripoti kwamba, naweka hapo hewani ili tusome pamoja, maana inasemekana kwamba kuna kikosi ambacho kimejisajili kupitia Fred Matiang'i kuhakikisha kwamba Ruto anaenda nyumbani. Itawezekana kweli? Tusome gazeti la Daily Nation linasema ya kwamba 2027 polls, Fred Matiang'i punks on team that won Botswana elections. Yaani kumaanisha ya kwamba Dr. Fred Matiang'i amejitoza katika ulingo huu wa kuwania kiti cha urais 2027, na kuna kikosi ambacho kilimsaidia rais mpya ambaye aliweza kuchaguliwa katika taifa lile la Botswana kwa jina Duma Boko. Alitumia kikosi hicho hicho kutoka taifa lile la Canada. Nitakueleza kwa undani zaidi, tusome kidogo tuone vile gazeti hili liliweza kuendelea kuripoti. The surprise election of Mr. Duma Boko as president of Botswana, ending the ruling party's 58-year stranglehold on power, sparked excitement online in Kenya. While the only interest by Kenyans in his victory was that he had ousted his predecessor Mokgweetsi Masisi after one term. A cheeky dig on President William Ruto by his critics who wish him a similar fate. It has emerged that Mr. Boko's election has closer ties to Kenya's 2027. Ai! Sasa situmii muda mwingi kukueleza yale ambayo yanaendelea. Kuna kikosi katika taifa lile la Canada, tunaweza sema a Canadian firm. Sasa kampuni hii iliweza kumsaidia rais mpya katika taifa lile la Botswana, Duma Boko, kumwondoa mamlakani rais aliyekuwa ambaye amekalia kiti hicho kwa one term kwa jina Mokgweetsi Masisi akaweza kuondolewa. Ikumbuke kwamba huyu rais alikuwa ameongoza for one term, lakini chama chake kile ambacho alikitumia kimekuwa mamlakani kwa miaka 58. Na sasa tunaambiwa kwamba kampuni hii kutoka Canada, aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i pamoja na rais wa Botswana mpya Duma Boko waliweza kujiandikisha kwa kampuni hii mwezi wa 7 mwaka huu. Sasa ili kampuni hii kuwasaidia kuchukua uongozi, lakini sasa katika taifa lile la Botswana kampuni hii ishatoa usaidizi na ameingia mamlakani. Sasa Matiang'i naye anaenda kutumia kampuni hii kuhakikisha kwamba kampeni zimechapwa katika kila eneo humu nchini na kutafuta vile watahakikisha kwamba Matiang'i ameingia Ikulu. Now, I want to put this into perspective. Point number one, tunajiuliza swali. Je, Matiang'i atafaulu na kumshinda Dr. William Ruto kuingia mamlakani? Point number one, what comes under consideration is numbers, yaani kile ambacho kinaaminika kwa kuhakikisha mtu amefaulu kupata ushindi ni kura ngapi uko nazo. Na katika katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010 inasema ya kwamba kushinda kiti cha urais lazima ukaweze kunyakua kura 50% uongeze moja. It means 50 plus 1. Na katika kaunti 24 lazima utapata uungwaji mkono wa asilimia 25 ili kutangazwa na tume ya uchaguzi IEBC kwamba umeshinda katika taifa letu la Kenya. Now, Matiang'i kushinda kiti hiki cha urais ifikapo 2027 hatahakikisha kwamba ndio atatumia kampuni hii, lakini lazima afanye kampeni ya kutosha, na kufanya kampeni ya kutosha lazima hela ziwepo. Yaani wakati unatoka eneo fulani kuelekea eneo lingine, maana tuko na kaunti 47 katika taifa letu la Kenya, lazima atatembea kila kaunti na sio kaunti, kila wilaya kuhakikisha kwamba kampeni yake imeshika na ajulikane, auze sera zake za kisiasa, mbona anakitafuta kiti cha urais na ni kivipi atafanya maendeleo, kwa sababu penye tumefika Wakenya wanaonekana kuchoka na siasa za kupewa ahadi ambazo hazitimizwi. Kwa hivyo nasema ya kwamba Matiang'i kushinda uchaguzi itakuwa rahisi sana, kwa sababu yeye alikuwa waziri, alikuwa super CS, akawa waziri wa usalama wa ndani, akawa waziri wa mawasiliano IT, akawa waziri wa elimu. Na katika wizara ambayo Matiang'i aliweza kuwa waziri kuna mabadiliko. Ikumbuke kwamba wakati alikuwa katika wizara ya mawasiliano kuna mabadiliko, tukahamishwa kutoka analogi kuelekea dijitali. Tulikuwa na TV zingine tulikuwa tunatumia kule nyumbani zikabadilishwa. Kuna mabadiliko na akaacha legacy katika wizara ya mawasiliano. Wakati aliingia katika wizara ya elimu alileta mabadiliko mengi zaidi. Mitihani kuwa marked, yaani haraka haraka majibu ndio hayo. Form 4 ama kidato kile cha 4 na standard 8 ama darasa la 8, matokeo yalikuwa yanatoka mapema ikilinganishwa na vile ilivyokuwa katika siku za hapo nyuma. Akaleta mabadiliko, magari ya kusafirisha wanafunzi yakawa kala moja, yellow. Unaweza kubaliana na mimi? Kuna mabadiliko alifanya. Wizi wa mitihani ukafikishwa mwisho. Unajua katika siku za hapo nyuma, yule ambaye ana attain B plus and above alikuwa anakubaliwa kuingia katika chuo kikuu, lakini wakati Matiang'i alihakikisha kwamba wizi wa mitihani umefikishwa mwisho, yeyote ambaye alikuwa anapata alama ya cha Chanya, ni chanya ama nyongeza? Yes, cha nyongeza alikuwa anakubaliwa kuingia katika chuo kikuu, kumaanisha alileta mabadiliko. Wizi wa mitihani ukafikishwa mwisho. Alifanya mabadiliko wakati aliingia katika wizara ya usalama wa ndani, hata zile sare za polisi zikabadilishwa. Alifanya maendeleo katika wizara hiyo. Wizi ulipunguka ama ulipunguzwa katika taifa letu la Kenya. Mambo ya wizi wa ng'ombe katika eneo fulani hapa Isoge, Kilgoris hapo ulifikishwa mwisho. Mambo ya ujambazi ulifika mwisho. Ilionekana dalili, kuna maswala mazito aliweza kuangazia na kuleta utulivu katika wizara ya usalama wa ndani. Kwa hivyo Matiang'i anajulikana kama mtu wa mabadiliko. Alikuwa mwalimu, anaelewa vile haya yote yanafanywa, yanatimizwa, na kwa hivyo Wakenya huenda watamwamini na kushinda katika uchaguzi ujao. Point number 2. Kufikia sasa, wakati aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kung'atuliwa mamlakani, kuna picha ambayo iliweza kuwa created katika eneo la Mlima Kenya. Upende usipende, ukatae ukubali, Mlima Kenya ndio sio ukabila, lakini wako na kura nyingi. Lakini inaonekana kwamba Ruto aliweza kukosea heshima Riggy G kumuondoa mamlakani, na wale watu ni kama wako wanamsubiria sana katika uchaguzi ujao. Ndio maana wakati rais na viongozi walipokuwa katika kaunti ya Embu, Gachagua, aliyekuwa rais Uhuru Kenyatta waliweza kushangiliwa ikilinganishwa na viongozi wengine. Ishara tosha kwamba Mlima Kenya wameamua huenda wasimuunge mkono William Ruto. Walikuwa katika kaunti ya Embu ambapo East ile ambayo tunasema Mlima East ama Mount Kenya East, ambapo Profesa Kithure Kindiki anakotoka, hata yeye mwenyewe akushangiliwa. Ishara tosha zile siasa za kudivide Mount Kenya tutukue na Mount Kenya East na Mount Kenya West hazipo. Wale watu wako pamoja. Huenda hii itakuwa kizungumkuti kwa Ruto kuchaguliwa tena, lakini sijasema hivyo kwa sababu what comes under consideration is numbers. Utapata kura ngapi ili kushinda kiti cha urais? Na kile ambacho kinachangia viongozi kutochaguliwa kwa mara ya pili ama ya tatu ni kwamba kutoa ahadi ambazo hazitimizwi. Kwa hivyo nimeona seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ameanza kumtusi William Ruto katika mitandao akisema wakati walipokuwa uongozini watu walikuwa wanauawa, wengine walikuwa wanapatikana sijui River Yala. So ni mengi, ni maswala ambayo yametingiza, lakini tutakuwa tunasubiri tuone ni kipi. Nikuulize swali kabla nitamatishe. Je, unaona aliyekuwa waziri Dr. Fred Matiang'i kumtoa Ruto ifikapo 2027? Utatuandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane in the next video. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing to our YouTube channel. There is a subscribe button that is down here. Hit on it. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can always receive all notifications the moment I upload a video clip on this YouTube channel. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours. Ladies and gentlemen, bye bye. Let's meet in the next video.